Naitwa Hamisi Hassani, ndo meneja wa Ben Bistro Lounge iliyopo Tanga mjini. Nafikiri kikubwa ilikuwa kwanza shukrani kuwashukuru wateja wetu, wadau wetu wote wa Ben Bistro toka tunaanza mpaka leo hii. Lakini pia tunafunga mwaka, tunafungua mwaka. Vitu ni vingi sana, tumejipanga vizuri upande wa jikoni, vibes, usalama na vitu vyote vya klabu. Lakini kubwa ni shukrani. Hilo ndo key kabisa. Tunawashukuru wateja wetu wote, wadau wote wa Ben Bistro ambao wanatusupport. Lakini pia mkesha nafikiri ni Jumamosi kuamkia Jumapili. Kwa hiyo tutakuwa na guest DJ, I mean tutakuwa na Ben Bistro DJ watachapa hapa. Lakini mwaka mpya tutakuwa na guest DJ kutokea pale Dar es Salaam, DJ Lisa International. Na tatu, vitu ni vingi, tuko kwenye ushindani pia wa kibiashara. Lakini as Ben Bistro tumejipanga vizuri. Wadau, wateja wetu tunawakaribisha sana. Msimu huu wa sikukuu tunafunga mwaka, tunafungua mwaka na mambo mazuri yanakuja. Of course kila kitu kitakuwa zaidi ambavyo tumefanya miaka yote. Lakini pia tuna programu yetu ya Jumatano. Tuko na program tunaita Cook Wednesday. Cook Wednesday bana, ukinunua kuku mzima tutakupa chips, tutakupa na soft drinks yoyote, iwe soda au maji. Yes.
Naitwa DJ Hans, official DJ kabisa wa Ben Bistro Lounge Tanga mjini. Upande wetu sisi tumejiandaa na burudani ya kutosha kuanzia tarehe 31 mpaka tarehe 1 ambayo tutakuwa na guest DJ kutokea DSM anaitwa DJ Lisa. Tutachapa sana kuanzia tarehe 31 mpaka tarehe 1. Katika upande wa burudani, siku zote ma DJs huwa tunabadilishana mawazo, skills. Kwa hiyo anapoletwa guest DJ haina maana kwamba ma DJ husika wa sehemu hiyo kwamba hawafanyi kazi au hawajui, hapana. Ni ile hali tu ya kuchange vibe na kuwabadilisha mashabiki zetu.
Kwa majina naitwa Kamafa au Kamafa Forever. Of course mimi ni mdau, unaweza kusema miongoni mwa wadau wale ambao unaweza tunaita die hard fan, right?
Yeah.
Yani since day one 2 years ago mpaka leo nimekuwa mwanachama hai. Kwa nini? Kwa sababu mi napenda burudani sana na mi ni entertainer by the way. Kwa hiyo kile kinachofanyika Ben Bistro ni sehemu ya maisha yangu. That's why unaona kila kinachofanyika nakuwa niko nyuma yao kwenye ushauri na vitu vingine kama hivyo. Mimi naweza kusema kwa Tanga hii watakuja ndio hivi like yeah. Lakini Ben Bistro still itaendelea kuwa the superior. Yeah. Kwa hiyo nafikiri kwa mwaka huu tunakwenda kuumaliza mwaka, bado karibuni ni siku na masaa.
Yeah, of course. Kama 3 days.
Kwanza tumshukuru Mungu tumeweza kufika siku ya leo kwa sababu kulikuwa kuna wateja wetu kibao, mafans kibao ambao mpaka leo tuko nao.
Yeah, hilo ndo jambo la muhimu. Unao, yeah.
Mungu awarehemu, awaweke mahala pema peponi. Lakini kwa sisi ambao tunaamini huu mwaka tunakwenda kuufunga, bro, I'm telling you, tunakwenda kuufunga kweli na afu tunakwenda kuufungua kweli. Meneja hapa alisema kuhusiana na ujio mpya wa Ben Bistro 2023. Brother, tusiwaambie, tuache waje kuona kwa vitendo. Mimi nakwambia meneja.
Nyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Mimi naitwa Sara Patrick. Mimi ni matroni wa Ben Bistro. Upande wa service tuko vizuri. Ukija kwanza unakutana na wadada ambao wako smart kuanzia kichwani mpaka mguuni, na pia wanakupatia huduma nzuri ambayo wewe mteja wetu utaendelea kufurahia uwepo wako ukiwa hapa Ben Bistro. Pia kuhusiana na upande wa vinywaji, kwa kweli tuko vizuri. Hakuna mteja ambaye anakuja anaulizia kinywaji alafu anakosa. Kwa hiyo vinywaji vyote vinapatikana, yani tunajitahidi kuwa na vinywaji ambavyo wateja wetu, yani mteja akija akiuliza kinywaji anakipata kwa wakati mwafaka.
Naitwa Frank Mgaya, shefu Ben Bistro almaarufu Aucho. Kwanza ningependa sana kuwashukuru wateja wetu 2022 mliotusupport sana jikoni, na unyama ulikuwa ni mwingi sana jikoni, na tutaendelea sana 23 2023. Kwa hiyo ningependa tu kuambia wateja wetu wa Ben Bistro, hasa jikoni, nadhani Wao wenyewe wateja walikuwa ni mashahidi. Ukila mshikaki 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 safi, kuku choma, makange, vuruga na changamoto. 2023 tutakuwa na vitu vingi sana Ben Bistro jikoni. Tutakuwa na maplonzi, ngisi, tutakuwa na samaki kwa wingi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Tunawakaribisha sana 2023. Pia kile Ijumaa tuna kisinia. Hiki kisinia huwezi kukipata sehemu yoyote Tanga. Kwa wale ambao huwa wanakuja kile Ijumaa Ben Bistro, nadhani ni wanafahamu mziki wetu wa kisinia. Kisinia safi.
Naitwa Sylvester Kasembe almaarufu kwa jina la GK. Mimi Ben Bistro ni kama supervisor. Vingi vimeshaongelewa na wenzangu ambao wamepita, ila kwamba Ben Bistro sio lazima uje na keshi, sawa? Unaweza ukaja na hela kwenye simu, kwenye benki tukachanja, na unyama ni mwingi sana. Na pia 23 tunatarajia kufanya mambo mengi sana. Jiko letu pia tutaliongeza, nje tutapaongeza. Kwa hiyo pia kwa upande wa service nadhani ni bambam. Kwa hiyo na pia lazima waandishi wa habari ili mulichukue. Yaani there is no place Tanga kama Ben Bistro. Yaani hiyo ni lazima mui keep note. Hii ndio Ben Bistro yetu, tunaipenda na tunapenda pia na mashabiki wetu, tunawakaribisha kila mara kupata huduma zetu nzuri. Asanteni sana.
Na mwisho naomba niwashukuru waandishi wa habari kwa kuitikia wito wetu. Naomba nimshukuru mdau wangu mkubwa kabisa Mafa Mafa. Yeah, tunawapenda sana. Lakini pia kuna msemo tunasema sisi tapu zetu zote ziko lula, au sio eh?
Lula,
Kwa hiyo kikubwa nafikiri kwa ni shukrani, lakini pia masurprise ya kutosha. Unyade utakuwa ni mwingi sana, na unyama ni mwingi mpaka unamwagika, au sio?
Mwagika.
Lakini pia naomba niseme tumekubaliana tunaipenda Ben Bistro kama tunavyopenda sura zetu eh.
Sure,
Yes, asanteni kwa kuchagua Ben Bistro January to December, na nyie ndio machampion. Yeah.
yeah, watu Ben Bistro Tanga mabegani.
Asanteni sana bana.